Wetu mchungaji wa hapa, ndugu wa Kristo, watu wa Jericho, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi nifike hapa katika kanisa hii siku ya leo. Nilikuwa na mipango mingine jana, lakini wakati ilifika jioni, haya mipango ikabadilika na nikawa na nafasi. Na kwa sababu mimi ni mzaliwa na kulelewa katika kanisa la AIC, nikampigia huyu askofu wangu hapa Nairobi, nikamwambia niko na nafasi, nataka kutembelea kanisa letu moja. Akaniambia kanisa la Ziwani ndio kanisa kabisa kubwa na nzuri. Nikamweleza ya kwamba Ziwani nimekuwa mara nyingi. Akawa mkarimu sana, akaniambia basi kuna kanisa letu moja nataka twende na wewe, inaitwa Jericho. And I must thank you, Bishop, for thinking about others. And when you recommended to me that let's go to Jericho, I am very proud today to be in Jericho for the first time. Na Wakristo wa hapa Jericho, mimi nataka niwaeleze, you have built a beautiful church. Pongezi. Na nilikuwa nafikiri nitakuwa the only visitor here, lakini hata mjumbe wenu ni visitor pia. So utanishukuru baadaye Bwana Aladwa kwa kukuleta kanisani hapa kwako, kwa sababu wakati bishop alinieleza, nikatuma ujumbe kwa mjumbe wenu, nikamwambia kanisa leo ni Jericho AIC. So nashukuru mheshimiwa, umepata nafasi ya kuja pamoja na mimi na huyu ndugu wangu mwingine Bwana Kimani. So mimi nimefurahi kufika hapa katika kanisa lenu kumshukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu ametufanyia sote, kianza na mimi. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipatia nafasi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, na nafurahi sana kuungana na Wakenya wengine wote mara tukipata nafasi kama hii kumshukuru Mungu na vile vile kuendesha na kuelekeza mambo ya taifa letu yakiwemo mambo ya Mungu kati yetu. Tunajua sote ya kwamba taifa la Kenya ni taifa linalomcha Mungu. And I'm very proud as a leader of a nation whose God is the Almighty God. And I just want to assure you, as the people of this great nation called Kenya, as the people who live in the city of Nairobi, that we will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. Neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaounganisha watu, tushirikiane. Na ndio sababu hiyo tunashikamana, tunafanya kazi kwa pamoja. Na nimeambia viongozi wote, nilikuwa kaunti yetu ya Nairobi kama vile ilivyosema wiki iliyopita, kuwahamasisha wananchi wa capital yetu ya Nairobi. Na nilisema wakati wa safari hiyo kwamba serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Sio lazima mmoja akose ni mwingine apate.
Sote tunaweza kupata. It is not that one must lose for one to gain. We can all be winners. And it is the will of God for all of us to work together as one nation, as one people with a common destiny. And it is my hope and prayer that all of us, leaders in all fields, can join hands and work together for the greater family of Kenya, as we have been taught in the sermon today, so that we can pass on the baton to the next generation of the Kenyan family as a united, as a prosperous, and as a nation that believes in God. So I'm very happy this morning to join you and to listen to the word of God of passing the baton to the next generation and building a legacy for our country and thinking about our children. And you have taught us well to be present, to think about our children, to mentor our children, so that we can have the next generation of Kenyans being responsible citizens as we grow as a nation. So mimi nimefurahi sana kufika hapa, and I want to assure you that we will work together. God has given me a chance to be a builder, and I have built many things. I am working with the leaders of Nairobi. My aim is to build an extra 3,005 classrooms for the children of the
Kanisa, good morning. To appreciate choir, wameimba vizuri sana wote kutoka kwa English choir, NJS and the praise and worship team. Asanteni. Tunataka kuchukua nafasi on behalf of the leadership of this church to welcome you to the service of today, a very special service. And in fact, only this front seat. The other guys, you can say karibuni to your neighbor. Just tell your neighbor karibu. On our behalf of the leadership. Tunawapenda, tunashukuru sana Mungu amewapatia neema yake na mmekuja ili tujumuike pamoja kwa ibada ya leo. Jina langu ni Samo Tete and I will be making the announcement on behalf of the leadership of the church. Najua kawaida tunauliza kama kuna wageni, lakini leo tunajua kuna wageni. Kuna haja ya kuuliza kama kuna wageni kweli? Mungu ametubariki na wageni, na sio wageni tu, wageni special. Yeah, tuendelee kumshangilia Bwana, amefanya miujiza kwetu kama AIC Jericho. Rais wetu karibu sana, na hata bishop yuko na hata unaona Mheshimiwa Bwana Kimani Ichung'wah. Tunashukuru sana kwa wote wale ambao wametutembelea. Hata kama kuna wengine ambao wametembea leo na wakakuta tukiwa na sherehe kama hizi, tafadhali mjisikie mko nyumbani, tumewakaribisha. Basi nikienda kwa matangazo, ningeomba wana media team tafadhali muweze kutuletea matangazo kama mko tayari. Karibuni.
Pasta wetu mchungaji wa hapa, ndugu wa Kristo, watu wa Jericho, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi nifike hapa katika kanisa hii siku ya leo. Nilikuwa na mipango mingine jana, lakini wakati ilifika jioni, haya mipango ikabadilika na nikawa na nafasi. Na kwa sababu mimi ni mzaliwa na kulelewa katika kanisa la AIC, nikampigia huyu askofu wangu hapa Nairobi, nikamwambia niko na nafasi, nataka kutembelea kanisa letu moja. Akaniambia kanisa la Ziwani ndio kanisa kabisa kubwa na nzuri. Nikamweleza ya kwamba Ziwani nimekuwa mara nyingi. Akawa mkarimu sana, akaniambia basi kuna kanisa letu moja nataka twende na wewe, inaitwa Jericho. So, and I must thank you, Bishop, for thinking about others. And when you recommended to me that let's go to Jericho, I am very proud today to To be in Jericho for the first time. Na Wakristo wa hapa Jericho, mimi nataka niwaeleze, you have built a beautiful church. Pongezi. Na nilikuwa nafikiri nitakuwa the only visitor here, lakini hata mjumbe wenu ni visitor pia. So utanishukuru baadaye Bwana Aladwa kwa kukuleta kanisani hapa kwako, kwa sababu wakati Bishop alinieleza nikatuma ujumbe kwa mjumbe wenu, nikamwambia kanisa leo ni Jericho AIC. So nashukuru mheshimiwa, umepata nafasi ya kuja pamoja na mimi na huyu ndugu wangu mwingine Bwana Kimani. So mimi nimefurahi kufika hapa katika kanisa lenu kumshukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu ametufanyia sote, kianza na mimi. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipatia nafasi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, na nafurahi sana kuungana na Wakenya wengine wote mara tukipata nafasi kama hii kumshukuru Mungu na vile vile kuendesha na kuelekeza mambo ya taifa letu yakiwemo mambo ya Mungu kati yetu. Tunajua sote ya kwamba taifa la Kenya ni taifa linalomcha Mungu. And I'm very proud as a leader of a nation whose God is the Almighty God. And I just want to assure you, as the people of this great nation called Kenya, as the people who live in the city of Nairobi, that we will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. Neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaounganisha watu, tushirikiane. Na ndio sababu hiyo tunashikamana, tunafanya kazi kwa pamoja. Na nimeambia viongozi wote, nilikuwa kaunti yetu ya Nairobi kama vile ilivyosema wiki iliyopita, kuwahamasisha wananchi wa capital yetu ya Nairobi. Na nilisema wakati wa safari hiyo kwamba serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Sio lazima mmoja akose ni mwingine apate. Sote tunaweza kupata. It is not that one must lose for one to gain. We can all be winners. And it is the will of God for all of us to work together as one nation, as one people with a common destiny. And it is my hope and prayer that all of us, leaders in all fields, can join hands and work together for the greater family of Kenya, as we have been taught in the sermon today, so that we can pass on the baton to the next generation of the Kenyan family as a united, as a prosperous, and as a nation that believes in God. So I'm very happy this morning to join you and to listen to the word of God of passing the baton to the next generation and building a legacy for our country and thinking about our children. And you have taught us well to be present, to think about our children, to mentor our children, so that we can have the next generation of Kenyans being responsible citizens as we grow as a nation. So mimi nimefurahi sana kufika hapa.
And I want to assure you that we will work together. God has given me a chance to be a builder, and I have built many things. I am working with the leaders of Nairobi. My aim is to build an extra 3,005 classrooms for the children of the
Haikuwa na nyama, ilikuwa mikavu. Maneno
Kanisa, good morning. To appreciate choir, wameimba vizuri sana wote kutoka kwa English choir, NJS and the Praise and Worship team. Asanteni. Tunataka kuchukua nafasi on behalf of the leadership of this church to welcome you to the service of today, a very special service. And in fact, only this front seat. The other guys, you can say karibuni to your neighbor. Just tell your neighbor karibu. On our behalf of the leadership. Tunawapenda, tunashukuru sana Mungu amewapatia neema yake na mmekuja ili tujumuike pamoja kwa ibada ya leo. Jina langu ni Samo Titei and I will be making the announcement on behalf of the leadership of the church. Najua kawaida tunauliza kama kuna wageni, lakini leo tunajua kuna wageni. Kuna haja ya kuuliza kama kuna wageni kweli? Mungu ametubariki na wageni, na sio wageni tu, wageni special. Yeah, tuendelee kumshangilia Bwana, amefanya miujiza kwetu kama S Jericho. Rais wetu karibu sana, na hata bishop yuko na hata unaona Mheshimiwa Bwana Kimani Ichung'wah. Tunashukuru sana kwa wote wale ambao wametutembelea. Hata kama kuna wengine ambao wametembea leo na wakakuta tukiwa na sherehe kama hizi, tafadhali mjisikie mko nyumbani, tumewakaribisha. Basi nikienda kwa matangazo, ningeomba wana media team tafadhali muweze kutuletea matangazo kama mko tayari. Karibuni.